My name is Emily. Yeah, and I'm in Westlands. I came to get myself a tattoo.
Nilijua talanta yangu in the year 2014.
Welcome back, guys, to the show. My name is BABUWANYUMBANI, reporting for NASMEDIA KE, and today we are at Westlands, Nairobi, and we are here to get some insights about the tattoo world. We've been shooting content about the graffiti world, the way matatus are done, shops, streets, and also our number one concentration of the game, the Nduthi industry. These days people are embracing the graffiti world, and most of the Nduthis are very, very well customized, painted, and they are looking amazing like you've been seeing on our videos. So today we thought maybe we can also venture into this world and also understand, is it a different world or is it the same world? Or is it the same world that's just a segment that happens around the segment of tattooing? And that's why we came to this shop. It's called Eliam Inks. And we came around to see how these things are done. So we have met Tonny and Ambush, as you're going to see them on the video, and they're going to explain as to why to explain to you guys what is this art. Is it just a specific art, or is normally an art in the entire graphics art and design world? So stick around, make sure that you like this content, you share, you subscribe, and also forget not to hit the bell so that any other time that we're uploading new content, you will be notified that NASMEDIA has uploaded a new content. So we really also want to thank you guys for the support that you've shown us, Pale. You're making sure that we are also rising day in, day out. And you can also follow us on Facebook at NYUMBANIARTSSTUDIO and on TikTok at nas.media. So stick around and let's see how this world works like.
Oh, my name is Anthony, but kwa account zangu za kina TikTok, kina Insta najiita Tattoo by Karis. Juu currently hiyo ndio kazi yenye nafanya. I'm an artist. Nilijua talanta yangu in the year 2014. Hiyo time nilikuwa form 2. Mainly nilikuwa nafanya kudesign hizi envelope fulani za kutuma shule ingine. Hiyo ndio time nilijua talanta yangu ni art. So mainly nilikuwa nafanya graffiti nini nini. So after my high school nikaendaga Buruburu Institute of Fine Arts, nikafanya graphic and design since 2018, nikamaliza 2021 hapo hivyo December. Then after that nimefanya kazi ya branding ya denim, branding ya t-shirt nimefanya, branding ya hoodie nimefanya, zote zote nimefanya as long as ni art. Alafu sana sana nilikuwa nafanya ya brush. But after that, a certain friend of mine anajiita Mango, Mango Tattoos ama Tattoo by Mango. Yeye ndo alinifunza kufanya, yani hiyo art yenye niko nayo ndani yangu itokee side ya tattoo. Last year hapo hivyo November ndio nilianza tattooing officially na nikakuwa certified kabisa after nimemaliza my 3 months course. After nimemaliza hiyo course ya 3 months ndio nilianza my first tattoo na ilikuwa very fine, so nikakuwa encouraged kabisa kufanya story na tattoo. Some 3 years back hapo hivyo 2020 na 2019 nilikuwa nafanya airbrushing pale hivyo kwa Moha Graphics. Kabla COVID ingie nilikuwa nafanya airbrush, but haijanipeleka vizuri kama venye naenda vizuri na tattoo. So currently hii ndio nafanya na sioni kama niko na option mingi sahi juu kazi yenyewe inalipa na tattoo zenyewe zenye nachora naambiwa thumbs up na wasee wote. So I'm good at it. Acha nisonge tu mbele. Shop sahi sina like my own shop. Right now I'm working with a certain friend anajiita Bob.
My name is Cornelius. I go by Bobo. That's my artistic name.
Yeah, na yeye ni tattoo artist pia, but pia hii ni shop yake inajiita Elia Meanings. Iko hapa hivi Westlands.
Hapa Woodville Street. But pia house call nafanya sana sana. House call ziuenda na locality. Kama msee ako within Nairobi, hakunaga charges za transport nini nini nini. But house call yenye naenda past Nairobi hapa CBD, hizo inabidi nalipisha hizo Uber fees zenye naenda mpaka nazo kule. But currently acha niseme nimekuwa nikifanyia hapa hivi. Nilianzia pale Tattoo by Mango, iko pale Koinange Street, hapo ndio nilianzia officially. Hapo hivyo November, hapo ndio nilianzia, but after 2 months, 3 months nimejipata nakuja huku juu ni spacious, alafu kuna bed mingi za tattoo ndizo hizi hapa, kuna tatu. So naona nikipata any client namwambia tu tupatane huku kwa my friend, nachora, alafu namwachia commission fee ya kutumia space yake. That's it. Okay, right now na trace ile tattoo naenda kuchora ndio hii. This size currently na work na 2500, but pia ni kunegotiate. Kwa Instagram najiita Tattoo by Karis. Ukienda pia TikTok ni Tattoo by Karis. Alafu ukienda Facebook sijaweka vitu mingi sana, but najiita Anthony Kariuki. Those are my handles pale hivyo kwa social media. Sasa naanza na line work. Ndio sasa nikimaliza na line work niende kwa shading. Kwanza nifanye color packing, alafu niende kwa whip shading. Whip shading inakuwaga best hapa hivi kwa wings, but color packing ni huku kwa hizi majina zingine ndio itokee hiyo line work ikiwa, as in line work na shading itoe sharp images kwa hiyo tattoo yenyewe. So kwanza nitaanza na line work, na kwa line work hakunaga kuongea mingi cause I should hold my breath wakati nachora lines ndio zikuwe perfect. So kama usikii naongea mingi, ujue hivyo. Okay, kwa line work ama kwa shading, shindano yenyewe kuna inafaa itokee 1 mm ama 2, haifai kupita hapo hivyo. 2 mm unaiona ni kitu kadogo sana, hapo ndio ingia kwa ngozi ya msee. So ukienda past unang'oa ngozi ya mtu, ukiingia hivi umeenda kung'oa ngozi ya mtu. So unafaa uingie 1 mm ama 2 mm at most, ndio inafaa kuingia kwa ngozi ya mtu. Hiyo ndio lining na shading pia. But kwa whip shading tunatoaga, inatokea kitu kama hapo hivyo, inatokea zaidi. Cause kwa whip shading ni hizi, kuna hizi ma grey wash nini nini, na kuna distilled water. Kuna 1 drop, 2 drop, 4 drop, 8 drop, 16 na black. Hivyo ndio hufuatana. Kwa nini kwa whip shading inatokea kiasi juu? Kuna venye naenda juu juu, napitia juu, si ati niko pale pamoja, kuna venye napitia juu. But kwa line work kama shading, on my circular motion siingii ndani, shindano inafaa itokee hako kadogo sana, ufai hadi kunote ile kitu iko hapo. Kuna uchungu unasikia? Yeah, that's it. So kwa line work napenda kufanya back and forth motion, ndio mahali sikuwa nimeguza nikienda, nikirudi naguza hiyo spot. Cause shindano inarukaruka ikienda. So mahali sikuwa nimeguza ikienda, nikirudi hiyo back and forth naenda kama nimeguza hiyo detail. Yeah. So sahii niko kwa color packing. Color packing ni unajaza end to end, unajaza black hapo hivyo ndani, but nilianza na hii red kwanza. Sahii nimeenda kwa black, kuna malizia na whip shading. So kwa color packing kuna kuwaga na pendulum motion, as in naenda hivi, ni kama back and forth, but natoka naingia, natoka naingia. Alafu yenye mi nimezoea kutumia sana ni circular motion.
Naenda in small circles nikicolor pack end to end. Najaza na fill na fill, hii ndio inaitagwa color packing. Alafu kwa color packing hufai kuenda mbio, si kama whip shading. Color packing unafaa kuenda mdogo mdogo, unajaza section kwa section. So unaenda section ya kwanza, mara ya kwanza na ya pili ndo hiyo black ishike vizuri. So the second time hapo unaweza enda mbio kiasi juu unajaza zile tu spot zenye hazikushika rangi vizuri. So that's it about color packing. Kwa color packing inakuwaga mzuri kwa words sana sana, ama pia mahali kuna naonaga watu wengine wakizifanya kwa hizi tribal, but tribal sana sana inatakaga color packing ujoin na whip shading ndio itokee kitu smart.
Nimekuwa usiku.
Hiyo ndio kuwahi tu, kunaga kwa
So unafeelaje kuhusu hii tattoo?
Oh, I feel it looks nice. I love it. And it was actually sijasikia uchungu anywhere. It was less painful. The only part nimesikia uchungu, this thing I may apply skincare, right?
inaitwa skin care.
Yeah, skincare. That's the only part nimesikia uchungu. But the tattoo, it was amazing. I love it. Napenda venye imetokea. Actually, I'm in love with it.
Nice. Alafu nimeona umeapply vitu kadhaa, unaweza tuelezea?
Acha nizichukue tu dakika moja tu.
I'm in love with my new tattoo.
Acha nikuondolee hizi vitu za quick matter hapa hivi. So hii inaitwa skin care. Skin care inakuwaga kufanya skin inaanza kujirestructure. After nimemaliza kuchora hiyo tattoo na nimeanza kuiosha na maji, distilled water. Nikishapaka skin care, platelets zinaanza kuambia skin like huwa amemaliza kenye alikuwa anafanya, sasa tuanze kuheal. So healing process inakuwaga for 2 weeks. Kenye anafaa afanye mwenye nilikuwa nachora, akifika tu mtaani like 2 hours kutoka saa hii, anafaa ioshe na maji. Cotton ya kwanza ikiwa na maji most, hii ingine ikuwe ni kama ku rinse off. Then akishamaliza 20 minutes ama nini kisha dry, ndo anapaka a thin skin, thin layer ya Arimis. The whole process ya skin kuheal inakuwaga unapaka tu Arimis. Ukishamaliza kuoga unapaka Arimis. Then wakati wa kuoga hufai kuscrub hiyo area. Unafaa unaacha maji ina drip. Wakati wa kukausha hufai kugwara na towel ukikausha. Unafaa utap dry ndio. After 20 minutes after umeoga, every 20 minutes unapaka a thin layer ya Arimis. Hivyo tu, skincare inaga maneno mingi.
Okay.
Yeah, that's it.
Shukran sana, hiyo ndio imekuwa shughuli ya leo. The reason why hujaniona sana ni juu mimi ndo nilikuwa behind the scene na nimependa sana hii tattoo. Though mi sina, but nime nice and naona nikigather courage nitakuja hapo kwa Bwana Tonny anieke moja pia mi ni floss nayo juu zinakaa fiti. Kiongozi, kama unaweza zoom hapa, inakaa fiti sana. Ukitaka ukitaka, amesema bedhe, amesema any parts. So ukihitaji tattoo nakuja tu hapa kwa Bwana Tonny, anacheza shughuli yake fiti na umeona venye inakaa fiti. So shukran sana, subscribe kwa NASMEDIA KE, hit the bell, like na ushare, ama vipi? Shukran. Wakufuate wapi? Unapatikana wapi?
Wazi wazi. Kwa nini? Instagram na pia TikTok najiita Tattoo by Karis. Unaweza ni follow pale, na pia ukitaka anything unaweza ni call on my WhatsApp number ama my call number 0710 212 919, 0710 212 919. Acha niseme kazi imetokea smart, whip shading kwanza imenifurahisha sana na pia hiyo color pack imetokea vizuri. Ma light skin sana sana hutoa kazi ingine safi sana. So ukitaka anything kitu kali kama hii, just follow, na pia big up kwa NASMEDIA. Big up sana kwa kukubali kukuja leo kwa hii shoot ya leo. Big up sana. Kofita.
Shukran sana. Kuna kitu ya kusema?
Oh, the only thing I can say, Thank you. I love the tattoo so much. It's amazing. Actually, this is the best. Nikona, I have like, this is the fourth one, but this is my best. Love it. Again, follow me guys on Instagram, hwambui, w.mbuiii.
Well, guys, it has been a very, very wonderful Sunday that we've spent here at Eliamin Insts, and we've really enjoyed to understand the insights of this art world of tattoos. From the look of things and the way I've seen from the video, I think these guys are really more of enjoying being tattooed more than the way we perceive it, like these guys are feeling pain. So I have enjoyed the company of Tonny and Ambush himself telling us the world of tat. I think they have graduated or they have maybe taken another different path, but it's just one world of maybe art and graphics, but they have chosen to stick on the tattoo world. So it's a very, very nice world to maybe to look at. And I am really convinced that there's more power in trusting in what you do, because I remember very well that Tonny used to write mails for us back in high school. Not really write, but do the graffiti on the envelopes, and girls used to really enjoy. So I think since back then, Tonny has been very consistent on his art, and I think right now he's enjoying because the art is paying. So from here, guys, we just want to say thank you for the following, and thank you so much for the support, for the subscription that you've done so far. But if you are here and you're new and maybe you're a good friend of Tonny and you want to subscribe to this channel, kindly make sure that you share, you like it, and you also subscribe to this channel. You can follow us on Facebook at NYUMBANIARTSSTUDIO. You can also watch our videos at NASMEDIAKE, and also follow us on TikTok at nas.media. And we will really, really appreciate. So from here, guys, we want to leave it at this moment and make sure that you guys are getting ready for Naivasha. We will be going to Naivasha, and Naivasha will be happening on 28th to 31st, and the entire crew of Nduthi Nganya 6100 from Embu, Chuka, and even Meru bikers will be joining us to go to the event. And kindly, you guys, you can pull up. We will enjoy. There will be a lot of good things, and we will really, really appreciate to see you there and also to continue supporting us. So from here, guys, I want to say a very, very big thank you for the road to 2,000 subscribers. And I know that we are going to go far and far in this channel. So bye-bye, guys. Until next time, bless up.
Big step foot na wacha footprints tukimaliza shughuli. Big step foot kapendi moshi ni makuchi cookies mia. Big step foot ski mask na hoodie. Big step foot tukimaliza shughuli.
Yo,
Big step foot ski mask na hoodie.
ni YT.
Big step foot pananda to juu.
Yo, young teacher form, young teacher rada, my charge niko fiti.